Ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapo nyuma yako hilo eneo ni la ufugaji, lakini huyu mtu alikuwepo hapa analima. Ni mmoja mfano. Na hapo ulipo sasa hivi ni upo sehemu ya Bazili Mlamba, ni hekta 15 ambao wapo pamoja joint na Esther Kilasi na Michael Shilima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nionyeshe kwa mifano. Hili jengo ukienda hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mahindi mule ndani. Sisi tumempa ile eneo kwa kuwekeza kwa ajili ya mifugo tu. Sasa wawekezaji wetu waliokuwepo hapa wamebadilisha matumizi bila ridhaa yetu, wameamua kupangisha na vile vile kulima. Asilimia kubwa waliokuwepo hapa ni baadhi ya wapangaji wetu na wawakilishi wao. Wote vitalu vyote nikikupitisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulipopita nyuma, vimelimwa badala kwa na mifugo.
Kwa hiyo hapa tulipofika, notisi imetolewa, taarifa zimetolewa, lakini ushiriki wa wahusika umekuwa mdogo. Sasa tumefika kwenye hatua hii. Kwa hiyo naomba sasa nikukaribishe ili uweze kutupa maelekezo ya nini cha kufanya katika kuendelea na mgogoro huu.
Nimekuja hapa na kikosi kazi cha jeshi la polisi kuja kutaifisha ng'ombe, na ng'ombe wote hawa watakuwa ni mali ya umma. Mimi wasiangalii cheo cha mtu. Kwa hiyo ombi lako limepitishwa kwamba ng'ombe hawa watakuwa chini ya ulinzi, na mkitaka hata vikosi kazi vingine vya JKT nitaleta, kwa sababu nchi hii ni moja. Sasa hivi tumeleta vikosi vya polisi, Field Force vitakaa hapa, wa polisi wa FFU, hata kama ni miezi miwili watakaa hapa. Lakini lazima pesa hizi bilioni 1 na milioni 777 tuzipate. Na hawa waliolima huku, mimi nafikiri ni kutaifisha haya mashamba yote kwanza. Na kama ng'ombe hawana sehemu za kula waingie wale huku. Kwa sababu hii migogoro ya wakulima na wafugaji, tusipotunza maeneo ya kilimo na tusipotunza maeneo ya ufugaji, mwisho wa siku tunaharibikiwa. Mang'ombe haya ambayo yanaingia kwenye mahifadhi huko ndio zinabidi zikae kwenye vitalu kama hivi. Kwa hiyo RPC nafikiri hili umelisikia.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hao ambao wanadaiwa na mifugo ile inayotakiwa kukamatwa basi itawekwa chini ya ulinzi kama ulivyosema. Nasikia nani? Hapana. Tutakwenda na wewe Mama Sonde. Sawa.